Naam, kama nilivyokueleza awali kwamba tupo hapa mitaa ya Magomeni Kagera kupiga stori mbili tatu na mashabiki wa vilabu vyote viwili na vikongwe hapa nchini Tanzania, Simba na Yanga. Nipo na shabiki mkubwa Makame. Habari yako?
Poa, mambo vipi?
Safi kwema.
Kwema kabisa.
Naona mambo si haba, mkamtungwa mnyama.
Unajua siku zote mimi napendaka kusema kwamba mtu ukizoea kumfunga au ukipenda kumfunga utamfunga tu siku yoyote unapomhitaji. Kwa hiyo yani sisi kumfunga Simba sio maajabu. Unajua duniani kuna maajabu, mimi naamini kuna maajabu makubwa mawili tu. Kuna mende kupindua kabati na Simba kumfunga Yanga ndio maajabu makubwa, lakini Yanga kumfunga Simba sio ajabu kabisa hata kidogo. Kwa hiyo ni kawaida kabisa, na niliona tumefanya kitu cha kawaida na tulizamilia, na nilishawahi kusema sehemu mbalimbali kwamba mimi nitakapokutana na Simba, iwe usiku, iwe mchana, iwe jua, iwe mvua, ninamshona. Watu walikuwa kama hawaamini, lakini tumetekeleza na tumekamilisha kile tulichokisamilia kwamba tutamshona, na kweli kila Mtanzania ameona, mtu yoyote alikuwepo, wale wanaopenda michezo na wasiopenda michezo nafikiri wameona na tumeuthibitishia umma kwamba sisi ni bora kuliko Simba.
Au nini siri ya ushindi wenu? Mzee Mpili au nini wewe?
Sijajua kama ni mzee Mpili, sikatai wala sikubali, ila mimi naamini kabisa kwamba ukiangalia tu uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, wachezaji wa Simba na wachezaji wa Yanga, unaweza ukaona ni namna gani Yanga tulivyo na wachezaji bora kuliko timu ya Simba. Simba wana wachezaji wa kawaida sana ambao wachezaji wa Simba wanapata matokeo kwenye timu yao ni kwa sababu tu ya mihemko. Yaani mashabiki wakiwa na hamasa wanakuwa wanapata sifa ndo wanapata matokeo. Lakini gemu Simba, yani Simba na Yanga ukiangalia, Yanga sisi tuna wachezaji wazuri sana kuliko wao. Wewe ukiangalia kikosi cha Simba, Miquissone, Chama, Bwalya, Lwanga, Suina nani, Kagere, Mugalu, hawa ni wachezaji ambao ni wachezaji wa hali ya chini sana ambao wanapambwa sana na magazeti na vyombo vya habari, wanaonekana kama bora, lakini kiukweli kabisa mimi nakwambia hata kama zikipigwa game 10 pale kwa Mkapa mfululizo, Simba na Yanga, Simba anakaa zote, akipata sare hayo ndo atakuwa maajabu, utakuwa uchawi. Siku hiyo Simba anapata sare kwa Yanga, atajua uchawi upo.
Wanaenda kulipa kisasi Kigoma.
Sasa kwa mimi ninavyojua Simba waga wanajinasibu sana kwa kipindi hichi cha hivi karibuni kwamba Simba kwamba kwa Mkapa toki mtu. Sasa utashangaa leo mshabiki wa Simba ukimwambia bana vipi kuhusu kwa Mkapa, hawezi kukujibu. Lakini zamani ilikuwa kwa Mkapa toki mtu, kwa Mkapa toki mtu. Sisi tunawaambia kwamba sisi ndo mabingwa kucheza viwanja vibovu, sisi ndo mabingwa kucheza viwanja ambavyo wao hawawezi kucheza. Kwa hiyo mimi nasema hivi kwamba Kigoma Simba haendi kupata kitu chochote na hatumfungi moja. Na kwa Mkapa tulimpiga moja kwa sababu ya Mheshimiwa Rais alikuwa jukwaani. Sisi ni wananchi, yeye ni rais wa nchi. Kwa hiyo hatuwezi kutoa kipigo nje ya sheria. Tumetoa kipigo cha goli 1-0 kwa sheria. Lakini Kigoma nafikiri rais hawezi kuwepo. Tutapiga kipigo cha bora liende. Kwa hiyo mimi nakwambia mtu ukisikia amekula 9 usishangae.
Una uhakika bosi, usije kaanza kukimbiana hapa.
Mimi nakwambia, mimi waga naongea kila siku, mimi naongea kila siku kwamba ipo siku tutampiga mtu goli 9. Kwa namna mwalimu anavyoiendesha timu na kwa namna wachezaji wetu wa Yanga wanavyocheza na wachezaji wa Simba wanavyocheza, nakwambia Kigoma mtu ajala 9 utakuja kunitafuta.
Ngoja narudi kwako. Umemsikia anachokisema Makame kwamba mechi ya Kigoma mnakula 9.
Naam.
Unakubaliana naye?
Kwanza nianze kwa kujitambulishwa, naitwa Hamdani Habibu, ni mwana Simba, mwanachama wa Simba. Sikubaliani na kauli ya Bwana Makame kwa sababu Bwana Makame anazungumzia kiushabiki zaidi, na kwa sababu yeye ni mshabiki wa Yanga anayo haki ya kuzungumza hivyo. Kwa mechi ya juzi ambayo tuliweza kupoteza, mi kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza Yanga. Wameweza kupata matokeo na matokeo yale yalitokana na ari yao waliokuwa wameitengeneza kulingana na mazingira waliokuwa nayo. Yanga ni timu ambayo ilikuwa haina furaha muda mrefu, na wakitazama kabisa kwamba Simba walikuwa wanaingia kwenye ule mchezo kwa mategemeo na matumaini kwamba Wanaelekea katika hali ya kwenda kutangaza ubingwa. Kwa hiyo kitendo cha Simba kwenda kutangaza ubingwa kupitia mgongo wao, kile kiliwafanya wapate hamasa na kujidhatiti kwa hali ya juu kwamba wasikubali mtani atangaze ubingwa kwa kupitia mgongo wao. Kwa hiyo ile mechi iliwafanya wachezaji wao wote wawe na hamasa na waungane kwa kuwa kitu kimoja. Binafsi wachezaji wa Simba siku zote ni wachezaji wenye hamasa, ni wachezaji wazuri, ni wachezaji wanaocheza mfumo mzuri wa mpira hapa nchini ambao ni maarufu sana kama mpira biriani. Kwa maana mpira ule hata aina ya goli lililopatikana kweli ndani ya zile dakika 15 za kwanza walijidhatiti kuhakikisha kwamba wanatafuta goli la mapema then walinde goli lao, na walifanikiwa kupata goli hilo kwa kupitia Zawadi Mauya ambaye alijaribu kupiga shuti ambayo lilimgonga beki wetu Shomari Kapombe kisha kuingia langoni. Kwa maana hiyo sasa goli lile halikutokana moja kwa moja kwamba lile shuti lile lilipigwa golini na likaingia moja kwa moja, ni kwamba ni mpira ambao umemgonga beki na ukamyumbisha golikipa. Hivyo tutegemee kwamba katika mchezo ule baada ya kuingia kipindi cha pili na kuwashambulia Yanga kwa kadri ya uwezo wetu, na wao wenyewe wakaamua kudefend na mpira ule ukamalizika kwa 1-0, tunahakikisha kwamba mpira wa tarehe 25 tunaotegemea kwenda kuucheza mjini Kigoma, wasitegemee Yanga kupata ushindi kwa mara nyingine tena. Yaani pale ndio tushafunga buku na tunaelekea kujidhatiti katika mchezo huo, na tuna uhakika wa kushinda si chini ya goli 3.
Goli moja tu ndo linawafanya mnakuwa wanyonge kiasi hicho.
Sisi hatuwezi kuwa wanyonge kwa sababu tushacheza mechi nyingi kubwa, tushacheza mashindano makubwa ya Afrika na tushashinda michezo mikubwa. Kilichotuuma zaidi sisi sio kupoteza ule mchezo, ni wenzetu wa Yanga kutupiga pini, kutuchelewesha kutangaza ubingwa wetu, hicho tu. Lakini ubingwa ni dhahiri shahiri kwamba utaelekea Msimbazi, na siku ya leo ambayo tutaenda kucheza na KMC ndio siku rasmi ambayo tunaenda kukusanya pointi 3 ambazo zitatuhakikishia kufikisha pointi 76 na kuanza kumulika taa ile ya ubingwa.
Hebu nikuulize kitu. Hivi kati ya anayetangaza ubingwa na ambaye hatangazi ubingwa, yupi anakuwa na hamasa zaidi? Maana usema kwamba wao walikuja kwa hamasa.
Kikubwa, timu yoyote inaposhiriki katika mashindano ya aina yoyote, lengo kubwa kwanza ni si kumfunga tu mtani wake. Lengo la kwanza kabisa ni kuhakikisha anashika nafasi ya kwanza katika ligi na kuchukua ubingwa wa nchi. Sasa Simba lengo la kwanza ni kuchukua vikombe, kombe la ligi, FA, na ilikuwa tuhakikishe tunaingia hatua ya robo fainali ya makundi. Kwenye hatua ya robo fainali tulifanikiwa, na kwenye kuelekea ubingwa wa nchi tumebakisha aidha mechi moja au mechi mbili tu tunatangaza ubingwa. Wao washerehekee kumfunga mtani na waendelee kupokea wachezaji wao uwanja wa ndege wakiwa wanawabeba, sisi tutakuwa tunaendelea kubeba makombe.
Unafurahiaje ushindi wakati mtani kakupiga? Utatamba vipi mtaani sasa?
Hiyo haina jinsi kwa sababu ni kawaida yao kukamia mechi kubwa hususan za watani, na kama unakumbuka msimu ulioisha ule, gemu ya kwanza tuliweza kudraw nao, lakini gemu ya pili waliweza kutufunga kwa goli moja, goli lililofungwa na Bernard Morrison. Lakini tulikaa kwa umoja wetu tukajiuliza, tukaja kwenye kombe la FA. Kombe la FA tulivyojiuliza tu vizuri, tuliweza kuwakunguta goli 4-1. Hali kadhalika msimu huu wameweza kutufunga katika mechi ya pili ya ligi, na imani kwenye fainali ya FA kama kawaida yetu tunaenda kunyanyua makwapa Kigoma.
Bosi anakuambia Yanga mnakamia sana mechi, mlimkamia mnyama. Mna kawaida mkikutana na mechi kubwa mnakamia sana. Ni kweli mliwakamia?
Hivi unajua kwanza neno kukamia hapo hapo amenichanganya kiukweli, kwa sababu mimi naamini Simba ndo sisi ametukamia, kwa sababu sisi Simba, umeona tunapocheza na Simba kumfunga sisi ni lazima. Kwa hiyo ikitokea tujamfunga Simba, yeye ndo ametukamia. Lakini yeye kufungwa na Yanga ni lazima. Hata ukiangalia rekodi kutoka zamani mpaka leo, nani amemzidi kumfunga mwenzake? Ni sisi. Tumempiga vipigo 38, wakati yeye katupiga vipigo 31 tu. Sasa hapo anasemaje mimi namkamia yeye?
Na kati miaka yote mimi historia yangu ni kumpiga mtani. Na kitu kingine ni kwamba kama nasema kabisa, kama leo mimi shabiki wa Yanga au mashabiki wa Yanga ukiwauliza kwamba unataka umfunge Simba ukose ubingwa au unataka uchukue ubingwa ufungwe na Simba, wote nakwambia na kuhakikishia kwa asilimia 99.9 watakwambia mimi nataka nimfunge Simba, kikombe achana nacho. Kwa sababu mimi siwezi kuchukua ubingwa nimefungwa na Simba. Sasa kuna maana gani ya ubingwa? Maana ya kuwa bingwa ina maana lazima uchukue pointi nyingi kwenye ligi na pia umfunge mtani. Hapo ndo utakwenda kusherehekea ubingwa. Na kuhakikishia kama Simba leo anakwenda kutangaza ubingwa leo, utaona watakapokuwa furaha yao. Hawatakuwa na furaha. Utafurahia nini ukikumbuka una tundu, ushapigwa, umetobolewa, unafurahia kitu gani? Leo Simba anakwenda kupokea ubingwa wanalia. Na ile siku tuliongea tarehe 3 kabla ya mchezo kwamba Simba ubingwa wakifanikiwa kuchukua, watachukua ubingwa huku wanalia. Ila mimi ukiniuliza mpaka sasa hivi ubingwa huu sio wa Simba. Simba hachukui huu ubingwa.
Una uhakika?
Nakwambia Simba hachukui huu ubingwa.
Anatangaza leo
Na leo Simba anakwenda kupigwa goli 1-0 na KMC dakika 28.
jioni nikufuate hapa saa 3.
Mimi nipo hapa nakwambia, mimi sio mchawi. Umesikia eh? Wala mimi sio nabii, lakini nakwambia hivi, Simba leo anapoteza mchezo kwa goli 1-0 kwa sababu haiwezekani Simba akachukua ubingwa kwa kikosi kile alichonacho. Hii nguvu Simba ya kushinda hizi mechi mpaka dakika hii anaitoa wapi?
Mbona ndo hicho hicho kimefika robo finali wewe?
Robo finali kila mtu anajua. Nataka nikuhadisie kitu kimoja kwamba Yanga tungepata nafasi ya kushiriki michuano ya Champions League msimu huu. Ushanielewa? Tungepata nafasi Yanga kushiriki msimu huu, finali tungecheza.
Finali mngecheza.
Ndiyo, kwa sababu Yanga ndio timu bora Afrika Mashariki na Kati kwa sasa hivi. Hakuna timu bora kama Yanga. Kwa sababu gani? Wewe umeona kwamba timu zilizoathiriwa na janga la corona kama Kaizer Chiefs, wakina Al Ahly wamekuja hapa, wakina nani wale Platinum, ni timu ambazo zile zina athari. Umeona watu wote wako lockdown, muda wote wako ndani wamefungiwa, hawakupata muda wa kujifua mazoezini, hawakupata muda wa kujiandaa kama Simba ilivyopata muda wa kujiandaa. Na ndio maana walikuwa kwa Mkapa, Simba wanashinda na